Sasa kwa vile mumesikia kwamba kuna hii virusi ya COVID-19, sisi kama wakulima naweza sema ya kwamba imetuaffect kwa njia tofauti tofauti. Ningehimiza ya kwamba kama ni possible tuweze kuform group kwa vile tuko na technology group ya WhatsApp ili tuwe tukishare information kuhusu mambo ya ukulima. Nataka kuhimiza wakulima ya kwamba tusikae nyumbani na tulale, wacha tuchape kazi, tuhakikishe ya kwamba tumepanda kama ni mahindi ama ni ngano.
Sisi tukiwa miongoni ya nchi ya Kenya ambaye inaleta chakula nyingi, tumesema lazima tuchukue precaution na kazi lazima iendelee, na kuencourage wakulima wa area hii na wakulima wa Kenya vile vile ya kwamba waendelee na kazi. Corona isizuie kazi, kwa sababu lazima tukue na maisha, lazima tukule baada ya corona hii, na naamini tutashinda corona.
Ningependa pia kuencourage wamama waendelee kufanya kazi shambani, isikuwe hii corona ndiyo yenye inawakinga. Unaona, mimi nimeshatayarisha shamba yangu, nimepanda mpaka mahindi imeanza kumea. Pia nyinyi wamama msikae chini, muendelee kupanda mahindi hata kama mnapanda na mkono, ndio msirudi nyuma, kwa vile njaa itakuwa nyingi sana tusipofanya kazi.
Nashukuru wakulima wote kwa bidii yenyu na nguvu zenyu, mkazidi kuwa na hiyo nguvu. Kama sio ukulima hatungekuwa na chakula.
Hii time ni kusema asanti to all the farmers kwa ile job mmekuwa mkidu. Tuko na food kwa meza, tumeweza kudishi fruits, vitamin C nyinyi wanaotuletea. Nasema asanti sana. Gava, tafadhali angalieni farmers, let's try build them up ili waweze kutusaidia during hii time ya corona ambayo tunaumia sana. Shukran sana farmers, kudos to you guys.
Wakulima hoye!
Ukulima ndio food basket of Kenya. Hoe!
Na wakulima nasema ya kwamba tuchape kazi.
Basi sisi kama wakulima bado tuko kazi.